Mtazamaji wa Monji TV pamoja na undani, nataka niwaelekeze njia ya kupata subscribe kwa siku. Unaweza kupata subscribe 1K kawaida mimi ninavyojua, na nishai kufanya nikapata subscribers 1,000 ndani ya mwezi mmoja kutokana kwa ndogo. Nikaja jaribu tena kwa mara ya pili nika subscribers 1,500 ndani ya siku 15. So ni easy kwenda wewe tuna simu yako kucheza wewe na simu yako na bando utapata subscribers 1,000, ila tu au subscribers 1,000 watakuwa hawapo active kwa sababu watakuwa ni lili subscribers, kwa sababu wameverifyiwa na Google kabisa, sema watakuwa hawapo active. Nikisema nadhani mnanielewa, yani watakuwa hawaoni video zako kwa sababu umewatengeneza na unaweka kwenye simu yako, lakini ni really active, sio roboti kwamba hao ni really active na YouTube wanawatambua na wanakupa hela ukifikisha vigezo vya masaa. So hivi hao subscribers mimi mwenyewe nawatumia na mpango kuwatumia, ila kwa sasa sina mpango wa kuwatumia kwa sababu moja inafanya watumie sasa hivi, na ndio maana mimi huwezi kunisikia nimekuja kwenye akaunti yako nikakwambia sub for sub, au kwenye inbox yako nikakwambia sub for sub, kwa sababu najua tu mimi nikiwataka subscribers moja mwezi siku zangu 10 napata fast, ila changanya mimi kwenye masaa, maanake hizi akaunti ni zangu mwenyewe zote nazitengeneza, so zinakuwa zipo active. Kwa hiyo siwezi kuona video nazopost kwa sababu simu ni moja, kuna akaunti 1,000, akaunti 1,000, si, akaunti moja peke yake ndio itakuwepo kwenye simu ipo active, zile nyingine zote zitakuwa ipo hazipo active. Nikiongea hivyo nadhani wengi mtakuwa mnielewi. Ngoja niwape elimu ndogo tu kwamba ujue subscribers moja sawa na Google account ni moja. Ndio maana yake ni Google account moja ni sawa subscribers moja. So ukiwa na Google account 100 sawa una simu 100 ambazo umezishika, lakini kila simu ina Google account yake umeifungulia. Na ujue ili uingie kwenye internet yoyote lazima uwe na Google, simu yako jiunge na Google account ndio ina support. So ile Google account ndio ina support YouTube kusubscribe channel ya mtu. So ni lazima utengeneze Google account ziwe 100, sawa, uweke kwenye simu zako. Hapo na maximum kama simu 100 ambazo smartphone unazo mkononi umezishika simu 100. So ukiacha kuzishika simu 100, so utachukua zile Google account zako 100 ambazo umetengeneza kwenye simu na zinakaa kama mfumo wa Facebook. Unakuja Facebook moja, simu moja unaweza kuweka account 5 za mtu, kwamba ukitaka kulog out una log out, ukitaka kulog in una log in. Account moja ya Facebook, simu moja ya smartphone unaweza kuweka account za Facebook 10, 20. Ni wewe tu mwenyewe unataka leo niingie account hii, labda niingie account hii, au kuna mtu labda alikuwa simu akalog out account yako, ile ya chini ile yako inakaa juu, ya chini yake inakaa chini. Kama kuna mwingine na yeye alilog out hajaifuta inakaa chini, zinaweza kukaa hata 10. Na huku kwenye Google zipo hivyo hivyo, unaweza kaziweka hata 10 hata 100. So mimi nilishai kuzitengeneza zikafika 1,000 na ninazo. Na mtu yote akitaka labda ni subscribe channel yake mara 1,000, mimi naweza kwenda kusubscribe mara 1,000 na akanipa hela. Ila sitaki hiyo biashara kwa sababu nitachukua muda mwingi kuenda kusubscribe alafu malipo yake hatoyaweza. Kwa sababu gani? Ili nikasubscribe na subscribers yangu mimi wakae kwake, inabidi niangalie video yake dakika moja na kuendelea. So ukipiga hesabu subscribe kwa dakika moja moja unapata muda mwingi ambao utapoteza, utakuwa na subscribe. Kwa hiyo siwezi biashara. So tunaingia kwenye point. Point ni nini? Wewe cha msingi nakwambia hangaikia, hangaikia wewe, hangaikia watch times, hangaikia masaa, hangaikia masaa. Masaa ndo kila kitu. Masaa 4,000 ni mengi sana. Sawa? Unaweza ukachukulia hizo, unaweza ukasema nikipata subscribers 1,000 nikipost video atakuwa anaangalia. No, haipo hivyo. Ukitaka kujua wewe sasa hivi una subscribers 100 au una subscribers 200 au una subscribers 300. So picha uangalie hadi kesho utakuwa na viewers wangapi? Shangae 10, wamezidi sana watano. Ndio ujue jinsi gani ambao watu wana subscribers alafu hawaangalii video zako. So cha msingi wewe ni miezi hii 12 wakati bado limit yako haijaisha ya kulipwa na malipo kupitia YouTube channel. Hii miezi 12 inabidi uifanyaje? Hii miezi 12 inabidi utafute watch times, upambane, uingie kwenye makundi kama haya ambayo tumeliunga sisi, tusapotiane kwamba tupo watu 300, watu 300 sisi tunapanga timetable kwamba Leo zamu ya fulani, leo zamu ya Munji TV, tunaenda kuanga, kuna video kaiposti na dakika 10. Sote unakisha unaenda kugonga dakika 10, unaangalia, una like na kucomment, una screenshot, unarudisha kwenye group na mimi nafuatilia. Na huyo Munji TV baada ya muda atatoa majibu kwamba jamani, nashukuru sana, masaa labda masaa 1000 tayari yamefikia kwa watu 300 kwenda kuangalia video yangu, nashukuru. So inayokuja ni nyingine hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakuwa kama ni mzunguruko, sote tunasaidiana, tunasapotiana mpaka tunamaliza. Ila umoja humo ndani hakuna. Watu wanahangaika sabu for sabu, wanatuma linki. Wewe nakwambia ndani ya mwezi miwili unafikisha 1K subscribers, lakini ukija kuangalia masaa yako kwenye YouTube yako, kwenye YouTube kitu kinaitwa YouTube Studio ni faili fulani ndio ina support channel yako kuangalia kila kitu, kama umepigwa copyright, kama video ya kuiba ambayo umepigwa copyright unataka kuijua, umeiba video, kwa hiyo YouTube amekupiga copyright kwamba hiyo video sio yako ya wizi, ndio unaingia kwenye YouTube Studio. Kuna vitu vingi, ukitaka kubadilisha cover, ukitaka kubadilisha nini, kuna ingia kwenye studio. Ila tu sasa hivi naona kidogo YouTube wamebadilisha kwenye cover pale, wamewekea pale kamera. Ila kama utakuwa umefuatilia YouTube zamani, kwenye cover pale kulikuwa hakuna sehemu ya kuweka kamera. So nikiacha na hiyo elimu ndogo niliyotoa, nakuja tena kwenye main point. Main point ni hoja kuelekezeni jinsi ya kupata 1 subscribers, yani 1 subscribe, 1K subscribers. Ni easy sana, tofauti na nyinyi mnavyohangaika. Mimi mwenyewe hapa nikitaka nawapata faster, ila sijataka kwa sababu najua changamoto ya watch times imeshanifanyisha mimi nifute chaneli zangu mbili mpaka sasa hivi, na zote nilikuwa nafikisha 1K subscribers, ila Google YouTube wenyewe wananitumia message kupitia email, wananiambia bado hujakidhi vigezo kwa sababu hauna watch times 4000. So napata tabu sana na nashindwa kuendelea. So ndio maana naamua kwa tafuta wenzangu kama nyinyi, tushirikiane kwenye jambo hili, tutafanikiwa. Cha msingi ni ukweli na kusaidiana. So nakuelekeza jinsi ya kwenda kupata subscribers 1K kupitia simu yako mwenyewe. So unaona hapo nimeingia kwenye uwanja wa nini wa YouTube hapo nimefungua YouTube, sawa. Nitachokifanya ni nini? Nitachokifanya nitakwenda pembeni huku ambapo kuna chaneli yangu na kuna picha huku. Kuna picha kama unaiona nyekundu huko. Huku pembeni ndio nitakwenda huko. Huku nikipagusa patalodi kama hivyo. Hata wewe ukipagusa patalodi. Ukipagusa pafunga kama hivyo. Sawa. Pakifunga kama hivyo, hii ni chaneli yako. Wewe usiangalie kote. Ukiangalia hii chaneli Munji TV uko mbele hapa, ukiangalia sawa, uko mbele kama kuna kimstari hivi. Iki hapa hiki. Ukikigusa iko kwenye account, yani ita search account hizo. Ukimbele kama kuna kimstari hivi kimejikunja kama kivi fulani, lakini kimelala hivi. Kimshale kinaelekeza, kiguse iko. Kikigusa ndio kitakuja hapa, kitakuwa kinaelekeza, kitafunga accounts. Hapa ndio inakuja account yako ya Google moja ambayo ipo kwenye simu yako. Ila kwa mimi unaona zimekuja account nyingi kwa sababu ninazo account nyingi kwenye simu yangu. Kuna hii Munji TV ya kwanza ambayo ina kitiki, ambayo ina subscribers 60 au ni real subscribers, nikipost kitu anaangalia. Alafu chini kuna other accounts, kwamba account nyingine ambazo zipo kwenye account yako. Nadhani utakuwa umeelewa. Kuna account hapo, kuna kama hii hapa account unaiona Munji Boy ina subscribers 858, lakini nimeacha. Kwa sababu gani nimeacha hii? Kwa sababu gani nimeacha hii account? Kwa sababu hiyo account tayari imeshapita muda na siwezi kulipa, so nikaiacha. Kuna account kibao, so hizi nimezifungua zote hizi. Hizi ni zangu, zipo 1000 na nimeziweka chini. Kwa hiyo ninachokifanya na log out, nikilog out inakaa hapa juu na search jina la channel yangu ambayo sasa hivi ipo active na subscribe, narudi tena nagusa nyingine inakuja hapa juu, hii ya juu inashuka chini na subscribe, hivyo hivyo zinaendelea mpaka zinafika. Sasa nakuelekeza jinsi ya kwenda kutengeneza channel, ya kwenda kutengeneza account kama hizo 1000. Unatengeneza wewe na muda wako na bando lako tu, kwanza kuzitengeneza kibao unaziweka hapo. Alafu kazi yako kujisubscribe na kulog out, umemaliza kazi. Unaangalia, unajiangalizia mwenyewe dakika 3 na subscribe na comment, unabadilisha nyingine. So wewe kama hauna account moja, una account moja, itakaa peke yake moja, hizi nyingine chini hazitaonesha. Itakaa hii moja kama inavyoonyesha mimi Munji TV, chini huko hakutokuwa na account. Kama una mbili na tatu, chini zitakuwepo. So unachotaka, kama unataka kuongeza account nyingine kama hivi zikae chini zifike 100, zifike 200, unataka jiongezee, unatengeneza vipi? Hapa hapa nisikize kwa makini. Ukiangalia hapo juu mkono wa kulia kuna alama kama ya jumlisha. Ukiangalia hapo juu kuna kulia kuna alama kama ya jumlisha, yani ni hapa. Sasa utakuwa umepaona hapa. Hapa. So hapo utapagusa hapo. Utapagusa hapo. Pata search kama hivyo. Check info. Hapo naenda kufungua akaunti nyingine. So itakwambia weke password kuonyesha kama ni wewe. Nitaweka password yangu, sawa, ni hiyo. Itafunguka kutengeneza akaunti nyingine. Kumbuka zitaka chini kule, na hizo zote ni zangu na zamiliki mwenyewe. Hata mtu akitaka nimuuzie na muuzie kama na mimi mia za Google so ni nije kusubscribe kwenye channel yako. Utakuja hapa, usiingie kwenye hapo email or phone, ingia hapa chini ambapo imeandikwa create account, tengeneza account. Utatengeneza, utagusa myself, utapiga myself, utaandika jina la kwanza. Unaweza ukaandika lolote kutokana na account official, ni account kwa ajili ya kujisubscribe. Unaweza ukaandika labda Gaga, alafu ukaandika mfano hivi, yani ili mradi tu uandike iwe na jina. Unapiga next, inajisearch. Sasa tumeelewana. Ikijisearch hapo utachagua mwezi, usihangaike na mwezi, weka wote kwa sababu wewe andika tu mradi ili utengeneze account. Sawa, nadhani tumeelewana. Wewe andika utengeneze account. Haina kuangalia labda mwaka hamna nini, wewe andika tu mwaka labda 2000, ili mradi tu iwe account ya Google ambayo itaingia kwenda kujisubscribe. Unaona zimekuja hapo, utachagua labda Gaga hii hapo 666, utapiga next kama kawaida. Unaenda kama kawaida kutengeneza Google account, utaambiwa utie password. Nitatia password labda, sawa, nitatia password labda Munji, nitatia password labda Munji, sawa, Munji TV, nitatia labda Munji TV, alafu nitaandika, nitachanganya na namba, sawa, nitachanganya na mix namba kwamba 98 labda 78 98 70 Munji TV 68 ndio password yangu ya hiyo email. So na kitu kuzingatia, hizo email zote utazitengeneza, badilisha majina, ila password weka moja ile ile kila account unayotengeneza, password moja weka ile ile, usibadilishe, kwa sababu elfu moja password zitakuchanganya, alafu unaweza simu ukaibiwa, ukataka kutafuta zile akaunti zako ukashindwa kuzipata. Lakini password ikiwa moja ni kuingia tu kwenye akaunti zile, kuandika jina, password unaweka moja. So hapa itakutaka uweke namba, nitaweka namba mfano simu, labda yangu ya simu 88273071. So ukimaliza hapo uta next, sawa. Ukinext itakuja kama hivyo, itakuwa imeshafunguka. Unaiona hiyo Gaga tuliyoandika namba hii hapo, utapiga next. Hii itaenda katika zile password, katika zile account nilizokuonyesheni, na hii itaenda kujiumika pamoja na wale, kwa hiyo zitakuwa zimeongezeka zaidi. So naingia, alafu naenda kuangalia jinsi gani naenda kuibadilisha, alafu jinsi gani naenda kutafuta, ndio sasa hivi itumia subscribe hapa. Fungue na kwamba account nyingine. So kutengeneza kwa mfumo uliokuonyesha. YouTube, uweze kutengeneza channel ya YouTube kama Google account. So sio robot. Unaona inataka niweke password tena ili niweze account nyingine. Mimi sipenda kutengeneza account nyingine. Nataka nionyeshe ile account ilivyokaa chini na wenzake, alafu baadaye ya ambayo ipo juu. Sasa nibadilishe ni Gaga ile, nitafuta chini ya akaunti zangu nyingi, kisha pandisha hii itakaa chini kabisa. So ni press hapa, inajiro inakuja juu, alafu ile Munji TV itashushwa. So ngoja tuone, ngoja inarudi samani, kwa sababu simu yangu inatumia yenyewe kwanza busy, alafu simu yangu ndio hivyo, unaona eh? So imekataa, ngoja tena. Hii hapa unaiona chini Gaga Baada zipandisha imekaa chini. Kwa hiyo kila ukitengeneza, ukibonyeza mshale, ukitengeneza inakaa chini. Tunaingia tena. Na sasa hapo hata akaunti yangu mpya, ambapo sasa ile akaunti yangu hata ukisubscribe ujumbe au sababu haipo active, yani nimetoa, yani kama nimefungua akaunti nyingine, lakini kwa sababu ninaweza kuirisha namba na hapa wakati wa kubadilisha hitaji namba asili. Ila ukitaka kuhamisha kupeleka kwenye simu nyingine, kama kuna simu nyingine kuhamishia, ndio utatakiwa namba asili. So unaona kabisa hapa jinsi ilivyo, nifungua na kabisa yani Google account nyingine. So channel yangu ni Munji, inaitwa Munji TV. Sawa, tutasearch hapo Munji TV, utaiona na Google account utaona page subscribe, utajisubscribe, lakini wataongezeka watakuwa 61. Zimekuja Munji TV nyingi kwa sababu tunajua YouTube unaweza kutengeneza account kumbe kama na jina kama lako na ikatengeneza. So ukisearch miradi yako utakuta wengi, ukisearch sijui nini utakuta wengi. Kwa hiyo utaendelea kutafuta ambayo post inaonyesha channel yako. Ukishaipata hiyo unaingia moja kwa moja, kama una linki utaingia kwa linki. So hapa tuja tutafute kwa njia ya kusearch mpaka hiyo na mpaka tutaona post mazali zote zinahusiana na mtu kwa tutaona tu video yetu ambayo tumeposti. Search Munji TV, Munji TV nyingi sana, Munji TV au ukiwa kwa haraka haraka utachokifanya ni nini? Cha kufanya ni hiki, ambapo uliandika Munji TV, andika tena, andika ya channel yako alafu paste. So imekataa. Ngoja niandike video, niandike jina la video ambayo jina la video ambayo ipo katika channel yangu. Nitaandika labda Misi Buza, nitaipata Misi Buza, Misi Buza, sawa. Hem, tu search tuone itakuja channel yetu, sababu ipo kwenye akaunti nyingine, ndio maana inakuja. Ngoja tuone kama itakuja. Bado inakataa. So inaipata. Ah, okay, ni ndua akizi vitu. So moja hapa naipata na channel ipo kutoka kwa akaunti haijulikani kama yani akaunti hii nyingine tofauti na ile, ndio maana ila hii akaunti ndio maana nimejina mengi kwa Munji TZ, Munji nini, ndio maana inanipa tabu. So kwa wewe ukisearch tu fast utafanyaje? Utaiona. Ngoja hapa, hebu kusearch hili, unaona baada ya kusearch Munji Boy imekuja, lakini kule nishabadilisha, kumbuka sema kwa bado haijakubali vizuri. Unaona channel yangu imekuja Munji TV, nimesearch kwa Munji Boy, maana ile Munji Boy nilikuwa nalitumia zamani, so nimebadilisha, lakini bado nimenibadilisha leo. So unaona kwa hivi vyote nimebadilisha leo. Kama unafuatilia channel yangu utakuwa unajua hizi post ni post zote. Unaona channel yangu hapa. So nitafanyaje? Unaona hapa haja subscribe bado, haja subscribe kwa sababu hiyo Google account nyingine. Ni kama umechukua simu nyingine alafu ukatafuta channel yako, ndio ilivyo sasa. Kwa hiyo utatafuta video moja utaplay, mfano nitaplay labda.
Utaangalia dakika moja kabla hujasubscribe na huja comment, hujafanya kitu chochote, ili subscribers yako ikae. Usipoangalia dakika moja haiwezi kukaa. Tutaangalia dakika moja afu tutakwenda kusubscribe. So nimeangalia video mpaka mwisho na sasa kulike, nimeweza kulike. So nitakwenda kusubscribe, nimesha subscribe, sema network ipo down sana. Sawa, ngojea nirudi tena. Simu yangu jamani ina mambo mengi sana. Nivumilie tu mnapoangalia hivi, simu yangu ina mambo mengi. Nimeshajisubscribe. Kumbuka kule nilikuwa na subscribers 60. Tunaenda kuangalia je wameongezeka. So hata usibonyeze kwa sababu akaunti zenyewe hazipo active kwa sababu zipo kwenye simu yako. Huwezi ukaposti kitu zikaangalia. So hii inaongea kukuongezea tu subscribers, upate subscribers 1000. Ukipata subscribers 1000, ukipata masaa 4000, so watakuingizia information jinsi ya kudeliver kwanza kulipwa na YouTube. Ni hapo ili tupate muda ili ule muda wao wa kulipwa usituache, usitupite. Ndo lengo langu. Lengo langu ndo hilo. Yani lengo langu nakuelekeza ni subscribers hawana tabu, watch times ndo zina tabu. Masaa 4000 lazima watu wawe wanaangalia TV yako. Uweze hata mwenyewe ukawa unajiangalia kila saa unaikesha, uweze kufikisha masaa 4000 kwenye chaneli. Huo utakuwa ni uongo. Bora ukiposti video ukiwa na watu wengi ambao wanafuatilia chaneli yako utapata. Sio kutokana wewe kwa sasa hivi uwezi, na ukiangalia muda ambao ni mwingi, ukiangalia ni muda ambao ni dogo ambao uliwekewa, so basi subscribers utatengeneza kama hivi, ila watch times itabidi upambane. So kama wewe ambaye sasa hivi una miezi mitatu, miezi minne kwenye channel yako na una subscribers labda 300, 500, unaweza kutumia njia ukamalizia subscribers wako alafu ukapambana kwenye watch times ili ulipwe. So kama wewe mwenzangu na mimi ambaye tunatumia akili kupata hela kutumia hivi njia, tutachokifanya ni nini? Tutachokifanya sasa hivi sio kukimbilia kutengeneza hivi subscribers. Madhali umeshaelewa. Hatukimbilii kutengeneza subscribers. Tutachokimbilia hapa cha kufanya ni kutafuta viewers, watch times. Yani mimi nipo tayari tuweke video katika chaneli zetu zenye lisali moja limoja, alafu sisi sote watu 300 kwenye group, sawa, tuangalie. Kumbuka kama mimi ni video ya lisali moja hapa kupitia wewe mwenye, kupitia nyinyi kwenye group watu 300, nikiweka video yenye lisali moja, mkija kuangalia, mfano kama ni zamu yangu leo mnanisupport kuangalia video yangu mpya niliyoweka yenye lisali moja, watu 300 nyote mkija kuangalia kwangu kwenye group, nitakuwa na masaa 300 nimeyatengeneza. So mzunguko wa pili nikimaliza kwa support wenzangu wote, mzunguko utapofika kwangu nikiweka tena masaa 300. Kumbuka masaa 300 na masaa 300 jumla masaa mia ngapi? 600. Kwa hiyo katika shilingi 4000 pale watch times 4000 utabakiwa na 3000 kama na 400. So tunaendelea hivyo hivyo. Kila siku tutakuwa tunakwenda ndani ya miezi mitatu, unajua ndani ya mwezi mmoja utapata hata masaa 1000 na kuendelea. So tutakuwa tunaendelea hivyo hivyo. Na la pili nataka niongezee ni nini? Cha pili niongezee, nataka niongezee, tengezeni hizi account, na nawaambia tengezeni hizi account Wala mgope, tengenezeni zeni hizi akaunti ziwe nyingi, hata ukiwa nazo 100. Kwa sababu gani? Wewe ukiwa kila mtu kwenye group akiwa nazo 100, kumbukeni tukiwa watu 300 utakuwa na subscribers ngapi? Yaani mimi nikiwa nazo 100 na mwenzangu akiwa nazo 100 na mwenzangu 100, sasa kwa sababu hizi hapa ninazo 1000. Kwa hiyo ni nyinyi wenyewe tengezeni Google account. Kila mtu akiwa nazo 100, kumbukeni kila mtu akiwa nazo 100, tukiwa 300 tupo mbali, tutakuwa una subscribers karibia 3000, 3K huko. So tutasema jamani, kila mtu ana Google account 100 ya tukasubscribe channel ya mtu fulani baada ya kupata masaa. Kwa hiyo tunajiongezea ile thamani. Hata mtu akifungua YouTube yako anaona, ah, huyu jamaa hivi anafanya process gani? Mbona ana subscribers wengi? Ngoja niingie nione. So itakuwa inavutia watu zaidi kupata subscribers wengi na watu watashawishika. So sasa tumeshamaliza kusubscribe na kuangalia na hiyo elimu ndogo niliyotoa. So naenda kubadilisha account, naenda log out hii Google account, naweka Google account yangu. Nitakuja hapa tena kwenye kimshale, so itajichange, itafunguka. So unaona kama unavyoona kama hiyo Munji TV ambayo imeshushwa chini, ili tuliacha na 60, sasa hivi ipo na 61. So tunairudisha ile ile, tunapiga kati. Ukipiga kati itajirudi itaenda kukaa juu. So utaona hapo faster. Ile. So umeona hapo ipo kwenye 51. Hivi tukaiangalie imekaa juu. Ukiangalia sasa hapa utakuta imekaa juu kweli. Tuangalie imekaa juu na subscribers 1000, ile gaga imeshushwa chini ambayo tuliunga muda sio mrefu. So ukitaka kuunga tena nyingine kuziweka nyingi, utakuja hapa kwenye kijumlisha, utaenda kuunga na itakuja hapa. Kazi yako kulog out, hizi zote ni zako. Ukitaka kujisubscribe unajisubscribe, ukitaka kujikomentia unajikomentia, ukitaka kulike una like, na ukitaka kumuuzia mtu unamuuzia kwamba mimi na Google account. Unaposikia mtu nauza Google account 1000 kwa shilingi 20,000, kwamba zile ni kweli Google account ambazo yeye ana log out na kuingia kwenye channel yako na kusubscribe. Sawa. Lakini wengi wanakuwa hawaangalii kwa sababu wana sasa hivi usipoangalia baadaye zinafutika. Kwa hiyo wengi wanakuwa hawaangalii dakika moja. So kuna njia nyingine ambayo wanatumia kuboost. Hiyo kuboost ni mbaya kwa sababu wanatumia application ambayo inafanyisha wao wana boost subscribers au ni robot. Kwa hiyo YouTube wale hawakulipi kwa sababu wao account inayo subscribe kwa kutumia Google account wanaijua, na account ambayo ya kuboost kutumia mafaili marobot wanaijua. So hii ni account lili kwa sababu hii imetengenezea Google wenyewe ambayo inahusika na YouTube. So kutumia njia hii unaweza kujitengenezea account 1000 na kupata 1K mwenyewe bila kuombaomba sababu for sababu unahangaika. Ni easy tu kupata. Ndio maana na kila siku nilikuwa nawaambia msihangaike kuomba subscribers, hangaikeni na masaa. Mimi najua masaa. Mimi na YouTube channel 4 ambazo nimeziacha, nimezishindwa. Kama hii nishakuonyesheni hapa, hii hapa Munji Boy. Hii Munji Boy kama mnaiona hii, kama nimetia wino kidogo hapa. Hiyo mnavyoiona hiyo na subscribers 800, 858. Au wengine walikuwepo 1K, au wengine wametoka juzi tu baada ya kuona siposti vitu wamenisubscribe. Na sifuatilii. Unaweza ukasema niuzie, lakini mimi siwezi hata kukuuzia, hata kukupa scoop, kwa sababu najua tu nitakudhulumu. Na ukitaka mimi nitakuuzia, lakini nakwambia nitakudhulumu nikikuuzia kwa sababu hutaweza kulipa. So kwa nini napambania channel yangu hii mpya ambayo nime promote kwa vitu vingi kama unavyoiona, nimetengeneza mandhari nyingi, nimewekea cover kama nilivyowaambia siku za ni muhimu kwenye channel, na nyinyi wenyewe mnashuhudia hapa jinsi gani YouTube yangu ilivyo. Unaona hapa Munji TV follow official channel and then unaona kama kawaida jinsi ilivyopendeza na posti zangu jinsi ninavyoposti zinavutia, hata watu wakiangalia wanaona watch time zipo, watu wanaangalia vizuri. Japokuwa ndio hivyo hivyo kigumugumu kama hii hapa ina masaa 19 na viewers 38. Hii hapa na siku 3 na masaa 39 ina masaa kwa hiyo watu wanaangalia so, na vipindi ninavyoweka ni vizuri. Kwa hiyo ni hicho tu nitaka kutoa elimu jinsi gani ya kupata subscribers. Nadhani mmenielewa. Subscribers unaweza ukapata ni kitu ukatengeneza mwenyewe, lakini hawatakuwa active kwa sababu atakuwa hapo kwenye simu yako, ila una uwezo kujilog out na kwenda kulike na kucomment kila video utajipostia mwenyewe mara 1000 kwa ili kuwashawishi watu kama waendelee kukufuatia baada ya kuona wewe unafuatiliwa na watu wengi, kumbe ni mwenyewe tu, ni ujanja umeutumia. So na hizo ni lili subscribers na sio fake. Na ukitaka kumuuzia mtu kufanya biashara baadaye unaweza kufanya biashara ukisha kufanikiwa na ukianza kuingia kwenye process za kulipa. Kwa hiyo hiyo ni njia nimewapa moja. Sasa cha msingi ninachokitaka, Kama unahitaji kutengeneza utatengeneza kutumia hii video, utaangalia. Ila chengine cha msingi, hivyo vitu vyote unaweza ukafanya, ila ukija kukwama utakuja kukwama kwenye watch times. Ndio maana nawaambia, nawapenda sana ndugu zangu, ndio maana mimi nimuelewa sana, na mtu wote akinifuata inbox namsaidia. Baadhi wao wapo watu wengi nimewasaidia, tengenezea Google account, nimewekea mafaili, nimewekea cover kama hizo bure, sijawatoza kwa sababu naelewa kupitia wao mimi nitafanikiwa. So cha msingi ni support, kusapotiana. Ndio maana nikasema nimelifunga group leo ili nimeandaa hii video kukuwaletea ili kuiona sote. So nadhani hapo tumeelewana. Video ni hiyo, utaiangalia jinsi ya kutengeneza subscribers. So utatengeneza mwenyewe ukitaka 100, so 1000. So cha msingi mimi nakushauri wewe tengeza 100 tu, kwamba kwenye group kila mtu akitengeneza 100, tukienda sehemu channel ya mtu mmoja tukisubscribe, tutakuwa tumemuingizia subscribers 3000, sio 1000, 1K wanaotaka YouTube tutafanya mara mbili mara tatu yao, kwamba sisi tutawaingizia 3000, 3K. So tukimaliza hapo tutaingia kwenye process ya kulipa, lakini cha msingi watch times ni nyingi sana ambazo tumeambiwa tuzitafute, ambazo mimi hadi leo zinaniumiza kichwa na zinanishindwa. Huu mwaka wa tatu ndo lengo langu. Kwa hiyo lengo langu subscribers hawana issue. Subscribers cha msingi hapa ni watch times. Jamani, tuwe very expensive jinsi gani tutapata watch times jamani. Tujiazali, tuwe makini, tukomenti kwenye group, tushare, tuchat jamani, tupiane moyo, tutafute watu wanahitaji kitu kama mimi. Mimi najitolea kufanya hivi vitu kwa ajili yetu sote, lakini kuna watu bado kwenye group wanafanya masiala, wanaposti picha zao za kipumbavu, wanafanya unaposti picha mtu akomenti, lakini ukiingia kwenye group jingine la kipumbavu unakuta mtu yupo busy anachati na anachati, anatuma picha za ex, anatuma picha za upumbavu, lakini huku kuna jambo la muhimu nimeliweka, hataki kulielewa. Pili, tena humu ndani tena huyo mtu ni msanii, anahitaji atoke, anahitaji YouTube imlipe, apewe hela kama Diamond, apate bilioni 1, bilioni ngapi kupitia YouTube, lakini hataki kuisupport, na anajua vigezo vya YouTube ili ulipwe 1 subscriber K, 1K subscribers na watch times 4000 ndio naingia kwenye verified ya kulipwa, lakini mtu hataki. Nashukuru sana kwa kutoa video hii, na hapa nimemaliza. Kama una swali lolote utakomenti hapo chini na nitakuelekeza. Naomba ukomenti kwenye group, usinifuate inbox. Naomba ni comment kwenye group, nitakuelekeza zaidi, au kama utaona sipo inbox, labda simu yangu ipo online lakini sipo online, ndio unaweza kanifuata kwenye group. Asanteni sana. Naitwa Munji TV, naomba mkasubscribe channel yangu. Channel yangu ndio hiyo, kasubscribe ili upate maujanja mengi natoa huko. Asante sana.